Wajua. Leo tunaenda kuangazia taifa la Uganda, taifa ambalo linapatikana Afrika Mashariki, lakini pia taifa hili linakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 50. Taifa hili kihistoria tunaenda kumwangazia rais aliyedumu madarakani miaka mingi hadi sasa, ambayo bila kupoteza muda tunamzungumzia Yoweri Kaguta Museveni. Ni rais wa Uganda ambaye amehudumu kwa muda mrefu tangu aliposhika madaraka mnamo mwaka 1986, na pia historia yake tutaiangazia kisiasa, kijeshi pamoja na kiutawala. Tuanze. Je, ni raia wa wapi? Yoweri Kaguta Museveni ni raia wa Uganda. Jina lake kamili anajulikana kama Yoweri Kaguta Museveni. Alizaliwa tarehe 15 Agasti mwaka 1944 katika eneo la Ntungamo magharibi mwa Uganda. Kabila lake ni Ankole, lakini pia elimu yake tutaenda kuangazia. Alisoma shule ya msingi na sekondari nchini Uganda na baadaye alihitimu, akaamua kwenda kujiunga na chuo kikuu ambacho ni chuo cha Dar es Salaam, kinapatikana katika Tanzania, taifa la Tanzania, ambako alisoma uchumi na sayansi ya kisiasa. Ikiwemo alipendelea sana au alivutiwa sana na mwanasiasa mashuhuri katika kipindi hiko ambacho tunasema ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwenye siasa zake alipendelea sana siasa za ujamaa pamoja na mapinduzi, ikiwemo kumfuata au kufuatilia mienendo ya karibu kabisa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maisha yake ya kijeshi. Yoweri Kaguta Museveni alianza kujihusisha na jeshi mwanzoni mwa mwaka 1970, ikiwemo mmoja wa wapiganaji waliomsaidia Idi Amin Dada kuchukua madaraka ya mwaka 1971, lakini baadaye wakakorofishana au wakawa hawapatani. Nini kilichowafanya wasipatani? Baada ya Idi Amin Dada kuwa dikteta, Yoweri Museveni alianza kumpinga utawala wake kamili. Lakini kumbuke kwamba alianza kuunda kikosi cha waasi kiitwacho The Front for National Salvation, ambao tunasema The Front for National Salvation. Baadaye Idi Amin Dada aliweza kumwondoa madarakani mwaka 1979. Yoweri Museveni alidumu au alihudumu kama waziri mkuu, waziri wa ulinzi katika serikali ya muda. Vita vya msituni ilivyokuwaje? Tunasema the Bush War ilianza mwaka 1981 hadi mwaka 1986 baada ya uchaguzi wa mwaka 1980 ambao Yoweri Museveni alidai kuwa udanganyifu ulianza dhidi ya serikali ya Obote kupitia kundi la waasi lililoitwa The National Resistance Army. Vita hiyo ilidumu kwa takribani miaka 5. Mnamo mwaka 1986 ambao tunasema The National Resistance Army ilitwaa mji mkuu wa Kampala na Yoweri Museveni akawa rais wa Uganda. Fahamu. Museveni alikuwa rais wa Uganda tangu mwaka 1986 hadi sasa 2025, na ndiye mmoja wa viongozi waliokaa madarakani kwa zaidi ya miaka mingi zaidi barani Afrika. Tutaangazia mafanikio. Alileta amani, udhibiti baadhi ya miaka ya machafuko alidhibiti. Alidumisha uchumi na sekta ya elimu katika miaka ya mwanzo. Aliwezesha uwekezaji wa kigeni na ujenzi wa miundombinu iliyokuwepo na akaiendeleza. Changamoto za rais wa Uganda. Amehusishwa na uvunjwaji wa haki za binadamu pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Lakini familia yake ikoje? Yoweri Kaguta Museveni ameoa mwanamke anayejulikana kwa Janet Kataaha Museveni ambaye pia ni waziri wa elimu katika taifa la Uganda. Wana watoto kadhaa akiwemo Muhoozi ambaye ni jenerali wa jeshi la Uganda. Mara kadhaa ametajwa katika kumlisi rais wa Uganda. Hitimisho. Usahau kulike, kushare na comment ili uhakikishe unapata detail mbalimbali zinazo kufikia.